Toka in the mighty name of Jesus. Toka katika jina la Yesu. Toka. Toka.
Oh my God, nini ile?
Toka. Toka in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo nimeweza kusema ya kwamba kuna nguvu ambazo huwanga tunapigana nazo, lakini siku ya leo tunaenda kuomba na uwepo wa Mungu utaweza kushuka mahala hapa. Kutakuwa na nguvu ambazo zitakuwa zinapigana, hizo nguvu za mapepo na nguvu ambayo ni inashinda zile nguvu zingine zote. Kwa hivyo ningeweza kuwasihi tukaweze kuomba. Naomba tu ukaweze kuondoa hiyo kofia yako, ndio ndiposa tukaweze kupatia Mungu asante sana kwa kutii. Kwa hivyo nawaomba tukaweze kufunga macho tuombee ndugu yetu, na sasa tukimaliza kuomba tutaingia katika kipindi kingine ambacho nitawaambia ni kipindi gani. Kwa hivyo naomba tukaweze kuomba. Bwana, tunakuja mbele zako siku ya leo. Naomba Jehova ukaweze kutuma nguvu zako zikaweze kushuka mahali hapa. Wacha nguvu zako zikaweze kushuka na zikaweze kutenda, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wacha nguvu zako zikaweze kuangamiza nguvu za yule mwovu shetani ambaye ako mahali hapa. Jehova, tunakuamurisha ukaweza kuachilia nguvu zako katika jina kuu la Yesu Kristo. Achilia nguvu zako zikaweza kushuka mahali hapa. Wacha ndugu yetu akaweza kuinuka. Wacha ndugu yetu akaweza kupona. Wacha hizo shanga tukaweza kuzitoa. Wacha nguvu za shetani zikaweza kushindwa. Oh, in the mighty name of Jesus, we say thank you Lord. We say thank you, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Yesu kwa kusikia maombi yetu. Ani katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Yes. Kwa hivyo watazamaji, naomba ya kwamba tukaweze kuingia kwa kipindi ambacho ni za kuweza kutoa hizi vitu ambazo ameweza kuwekwa na yule mwovu shetani. Kwa hivyo ningekuomba Ramsi uniendee unichukulie maji, unaweza msaidia unichukulie maji na hiyo chumvi, ndipo tukaweze kuangamiza hizi mapepo ambazo zimeweza kurushiwa ndugu yetu, na zitashindwa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Anatetemeka kwa
Na ndugu yetu ataenda kuwa sawa, ataweza kupona na wale ndugu na majamaa zake wataweza kufurahia. Kwa hivyo naomba tukaweza kungojea chumvi na maji, ndiposa tukaweze kuondoa hizi vitu ambazo ndugu yetu ameweza kuvalishwa. Kwa hivyo chochote ambacho unakiamini na ukiamini ya kwamba Mungu anaweza, anaweza. Kwa hivyo nawaomba sana msiongope, tukienda kufanya chochote tunaenda kufanya, muweze kutusaidia kuombea ndugu yetu. Kila kitu kinawezekana.
Ukiweka pale.
Kuombea, uweze nishikie hapa.
Ukiweka pale roho.
Asante sana.
Nishikie simu.
Chochote ambacho tunaenda kufanya hapa ni kitu cha imani. Imani. Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho unakifanya na chochote ambacho unakiombea lazima ukuwe na imani. Na naomba ya kwamba Mungu ako mahali hapa na hizi vitu zitaweza kuondoka,
Kamera person unaona?
zitaweza kuondoka. Saidie kufunga hiyo chumvi. Kuna nguvu ambazo ziliweza kuja katika hii nyumba, na kama unataka kuhama kwenda nyumba nyingine, lazima utakaze hiyo nyumba, ndiposa hizo nguvu zikaweze kuondoka, kwa sababu kama hii nyumba iko na zile mashetani na hiyo mtu amehama, kuna yale mashetani wanga yanabaki kwa nyumba. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba hii nyumba iko na nguvu zake, iko na nguvu za kishetani. Kwa hivyo tunaenda kutakaza hii nyumba, tunatakaza hii nyumba na kila mtu tukienda kuombea ndugu yetu. Wacha Nguvu toka in the mighty name of Jesus.
Shinde.
Toka katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
Shindwe.
Toka.
Sawa.
Toka.
Ramsi, kuja hapa tumshike.
Toka.
Kuja hapa, kuja hapa tumshike.
Toka.
Ramsi.
Toka.
Ramsi, kuja hapa.
Shinde.
Toka
The name of Jesus.
Ramsi.
katika jina la Yesu Kristo.
Ramsi, kuja hii side.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Kuja side.
Katika jina la Yesu.
Toka.
The name of Jesus.
Toka.
Shindwe.
Toka.
The name of Jesus.
Toka.
Shindwe.
Toka.
Shinde pepo.
Toka.
Shindwe.
Toka.
Pepo shinde.
Shindwe.
Shinde pepo.
Toka katika jina la Yesu. Toka.
The name of Jesus.
Toka.
In the name of Jesus.
Toka.
In the name of Jesus.
Toka. Wewe unaendelea kumwaga chumvi. Toka katika jina la Yesu Kristo.
Shinde.
Toka. Toka in the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Toka katika jina la Yesu. Toka. Toka.
Oh my God, nini ile paka?
Toka. Katika jina la Yesu. Toka in the mighty name of Jesus.
Shinde.
Shindwe.
Toka katika jina la Yesu.
Kai, ya, paka.
Toka. Toka. Toka katika jina toka.
Shindwe, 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 shindwe.
Toka. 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 Toka katika jina la Yesu. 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 Oh yes. Oh yes. Katika jina kuu la Yesu, wacha tuanze kumtoa hizi vitu ambazo ameweza kuwekwa na yule mwovu shetani. Oh yes. Katika jina kuu la Yesu, wacha tuanze kumtoa hizi vitu ambazo ameweza kuwekwa na yule mwovu shetani. Tunaona ya kwamba anarusha, lakini tunaweza kuzitoa katika nguvu za Yesu. Tunazitoa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Toa hizo pete zote.
In the mighty name of Jesus. Toka. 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 Yes. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hizo vitu.
Pastor, watu walisema kwamba hizo vitu zichomwe.
Hizi ni vitu za kiushetani hizi ambazo mnaziona watazamaji, na kwa hivyo hizi vitu tunaweza kuzichoma na hizo nguvu zitapotea.
Yeah. Yeah.
Hii nyumba tumeweza kuitakaza na hakuna kitu kingine itaweza kufanyika katika hii nyumba, na hizi vitu zitaweza tuziangamiza kwa sababu nguvu za shetani haziwezi zikafananishwa na nguvu za yule Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi gumu sana, unasikia tena hema. Haikuwa ni kazi rahisi kuondoa mapepo, lakini zile nguvu za Yesu zinashinda nguvu za yule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Levi, naomba watu waweze kuongea.
Wow, guys, I think mmeona. Nazidi kuona maajabu ambayo sijaiyaona. Pastor, I think si mimi peke yangu nimeona paka. Ramsi, umeona paka?
Mimi hata mmeniogopesha. Wah. Mbona nani anafanya hivi? Mbona Betty anafanya hiyo yote?
Guys, paka amekuja hapa. Pastor, you are so so powerful.
Yes.
You are so so powerful.
Amen. Amen. Naona hata ameanza kuinuka.
Van.
Ameanza kuinuka.
Van.
Sawa.
Van.
Sawa.
Sasa?
Inaitwa nguvu zake Yesu.
Sasa, habari yako? Habari yako?
Amechanganyikiwa, hajui kwanza ako wapi, anajaribu kuangalia aone ako wapi.
Van. Sasa, habari yako?
Bwana nango wako ndio huyu ako hapa, unamuona?
Unaona anko?
Niongeleshe baba.
Unaona anko? Van. Unaona anko? Eh?
Patie tu muda kidogo.
Acha tumpe muda kidogo ataongea. Wow. Anko, ongea something.
Asanteni sana na Pastor. Asante sana na kwanza mi leo mi nimeshtuka sana. Ile kitu nimeona, mi sikuwa najua hata kuna mapepo zaidi kwa hii nyumba yangu. Juu tangu niishi huku mi nimekuwa nikiishi tu, na kitu nimegundua leo ni kuwa ukihamia nyumba mpya lazima uitakase kabla hujaishi.
Kweli.
So Pastor, asante sana, nafikiri hii nyumba yangu leo umeitakasa na Mungu nimemwona Mungu kabisa. Nimeona uwepo wake Mungu. Juu sasa Van hapa umeweza kumtolea hiyo shanga yake ambayo alikuwa nayo kwenye shingo, na sisi tulijaribu kumtoa lakini ikawa vigumu. Juu alikuwa na nguvu kutuzidi, lakini leo nimeona nguvu ya Yesu ni
Na nguvu kuliko zile zingine zote.
kuliko hizo zingine zote. So Pastor, asante sana, na mimi najua leo kutakuwa na utulivu katika hii nyumba juu tangu wakuje huku hatujai lala.
Yes.
Juu kama jana Ramsi Saa 3 usiku amenipigia mimi nikiwa kazini na akaniambia hali yake imeendelea kuwa mbaya zaidi. So pastor, mimi sijai tulia tangu nipate hii shida yote, sijai tulia juu mahitaji inaendelea kuongezeka. Sahii kama hao kazi yao ni kukaa kwa nyumba, lazima kuna daktari na anamtuma anakuja kumwangalia kila siku, kumpima kama blood pressure na ugonjwa zingine. So juu sasa madaktari wanasema pressure yake imeenda juu, so lazima kila siku kuna daktari anakuja kumwona na ni gharama pia. So pastor, asante kwa maombi na ninajua Mungu atatenda. Na Betty, tafadhali mi naomba utusamee na pesa zako tutakurudishia, na please please kabisa, wacha, nafikiri Van ameteseka ya kutosha. Hebu jaribu kuwa na roho ya utu juu sahii hata kama ni wewe ama kama ni mtu mwingine ama mtu wa karibu na kwako, angekuwa katika hali hii ungekuwa unahisi aje? So pastor, mi naomba pia huyo Betty ingewezekana umuongeleshe juu si tumejaribu kuongea na yeye lakini hali ni hii tu kila siku, hali ni hii. So pastor, tuombee, na mi nafikiri ukiongea na Betty ataweza kubadilika kidogo, lakini mi ile kitu mi naomba pastor, utuombee kila wakati, na mi najua katika hiyo maombi yako siku moja Van atabadilika, na mi naona kufikia hivi karibuni atakuwa sawa. Juu sasa si mzuri kuwa na mgonjwa kwa nyumba. Unajua afadhali hata ukose chakula lakini usikuwe mgonjwa pastor. Heri ukuwe katika hali in good health lakini usikuwe mgonjwa. Unaona pastor? So kuwa na mgonjwa kwa nyumba pia ni gharama pastor. Najua afadhali kama angekuwa hospitalini ingekuwa rahisi, lakini kwa nyumba gharama inakuwa juu. So pastor, tafadhali asante sana, na mi najua Mungu atakubariki.
Sawa.
Levyne pia amekuwa na sisi tangu tupate hii shida na tumeona usaidizi wake kabisa juu sasa kwa wale ambao wametusaidia tunasema asante. Levyne pia unajua mtu kupata time yake kuja kutuona si kitu rahisi.
Right.
So Levyne asante sana, na mi najua Mungu atakubariki. Na pia unaona pastor, niko na kijana wangu mwingine hapa Ramsi, kama vile nilikwambia hapo awali, utuweke pia wote kwa maombi juu bado ni kijana mdogo na anamlinda mwenzake hapa.
Okay.
Yeye ndio anafanya kila kitu juu huyu sahii kukula, kumuogesha na kumvalisha nguo. Unaona, si kazi rahisi. So pastor, mi najua Mungu atambariki na mi najua katika ile nguvu ako nayo kuangalia ndugu yake, Mungu atamuonekania. So pastor, asante sana na Mungu akubariki.
Sawa. Nashukuru sana.
So kabla mtakuwa mjatoka leo Levyne, leo mtapata kachai mtakunywa, na mi najua kwa hiyo kidogo ambayo mtakunywa pastor, Mungu atatubariki. Asanteni sana.
Thank you.
So Uncle Van, nasema thank you so much. Thank you kwa habari ambayo umeitoa. Na brother hapa amelala, wacha apumzike kidogo. I wish angeamka, kama angewezekana amke angeongea, lakini ni kama amelala kidogo. Kwa kweli kuweza kutolewa hizo vitu.
Hakuwa anaweza kulala.
Yeah.
Wacha tu apumzike, maana sasa usingizi ndio umeanza kumkujia sasa.
Yeah.
Unajua hiyo mapepo yakikuingia, huwezi ukapata hata usingizi.
Yeah.
Huwezi ukapata usingizi, unapata usiku wanakubeba wanakupeleka place zingine, unashinda huko usiku wote, mchana wanashinda akikutesa. Unaona? Kwa hivyo akipumzika hivyo ni vizuri sana, kwa sababu inaonekana kila kitu iko shwari na kila kitu inaendelea vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Mwacheni tu apumzike.
Yeah. So guys, naweza kumpata mpa pastor atuweke katika maombi, na pastor kwamba sisi tunaweza kushukuru kwamba umefanya jambo zuri, umekuja na umeitikia wito, na wakati wote tunamuita pastor huwa anakuja hapa. Tukimuita hapotezi muda wote, huwa anakuja. Kama jana venye kulikuwa tulimuita na hakupoteza muda wote. Hata kama alikuwa mbali alifika na akatuambia kwamba kuna kitu anafaa kufanya na kesho atakuja, na kwa kweli leo ameweza kukuja. Mimi nimekuja hapa nikampata kwamba ashanitangulia kufika. That means anajituma zaidi.
So guys, na nyinyi kwa support yenu ambayo mnaendelea kutoa na kwa kumwombea our brother hapa hivi, tunazidi kushukuru. So kuna wale ambao wanazidi kuuliza pesa zimebaki ngapi. Leo tulikuwa tunafaa tuende live. Kuna watu wengine wanasema kwamba shetani maybe ndiye anafanya kwamba hatuwezi kwenda live tuweze kuchangisha pesa. Kuna wengi wamekuja akisema hivyo. Ramsey, kuna watu wamekuja kwa inbox yangu wakiniambia kwamba Levyne, kitu nafanya uchangi pesa ni kwa sababu haujaenda live. So guys, mimi nawaambia kwamba pastor kwa hapa, tukitoka hapa tunatuombea. Leo tulikuwa tunafaa tuende live, but tumeona cha kimetokea. Kila wakati tukitaka kwenda live, jambo fulani linatokea ambalo linafanya tuweze enda live. But kwamba sasa hii pastor akitoka hapa ataweza kutuombea na tutajua kuomba kesho Ramsey tutaenda live. Si ndio? Na tukienda live kwa pesa ambazo tumezibakisha, tuko sure kwamba fans hapa watamaliza. Na pastor ulisema kwamba licha kusema ushetani ama kitu kingine, kama ako na deni na la wenyewe na irudishe, na ukasema kwamba kama ni makosa anayo makosa. So ulisema pastor, ama unaweza ongea peke yako. Siku ni mimi nasema.
Niliweza kusema kwamba unajua wakati tunafanya vitu zingine ndiposa hata Mungu aweze kukuondoa katika hilo janga, lazima ukaweze kurudisha. Kama ni kitu ya mwenyewe ulikuwa umechukua, tunakuomba unaweza kurudisha, ndiposa tukiweza kutoa hizo vitu hazitaweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kurudi.
Naweza kutubu pia.
Kwa hivyo chochote ambacho aliweza kuchukua ataweza kurudisha. Fedha ambazo alichukua, vitu zitaweza kurudishwa na utukufu wa Mungu utaonekana.
Yeah.
Asante.
Yeah, so pastor, I think huu ni wakati wako waweza kutuombea.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hizi vitu
Tunafaa tuzichome.
naona tuzichome wakati ambao
Yeah. Wacha tumalize hapa kwa sasa. Wewe maliza kutuombea alafu tuzichome.
hizi vitu tutaenda kuzichoma, na kwa hivyo
Yeah. Ziweke tu hapo chini tuzichome sasa hivi pastor.
ningependa watazamaji tukaweze kuomba, tuombee hii familia, tumalize kila kitu ndipo tuweze kuchoma hizi vitu saa hizi.
Yeah, tuombee tumalizie tu. Kamera pastor, unaweza mulika hizo vitu ziko hapo chini. Zimeweza kutoka kwa uzuri. Jana tulijaribu kuzitoa tulishinda, lakini pastor tunashukuru zaidi. Yeah, zikaa hapo tuchome hizi vitu zitoka hapo.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hivyo ningeomba tuende tukaweze kushirikiana pamoja, tukaweze kuomba, tuombee hii familia, tuombee kila mtu hii familia, na kitu kama hii isiweze kuonekana tena. Tuende tukaweze kuomba. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukisema ni asante jioni ya leo Jehova, wacha kuweze kutukuzwa, wacha kuweze kuonekana. Ninakabidhi hii familia katika mikono yako Jehova, wacha kuweze kuwasaidia Baba. Hakika umeweza kuwa pamoja na wao. Ndugu yetu hako hali nzuri, tunaomba Jehova ukaweze kumuimarisha, ukaweze kumshika mkono, ukaweze kumtakaza Jehova, kwa sababu tumefanya ubatizo, tumefanya kutakaza hii nyumba Jehova, na kila kitu itaanza kuenda vizuri. Hata watu ambao hawana kazi katika hii familia wataenda kupata kazi. Na tunasema ni asante Jehova kwa Levyne ambaye aliweza kuja pamoja na sisi Jehova. Kila wakati anaweza kuombea hii familia, anaweza kuwa akiwasaidia. Wacha pia yeye ukaweza kumpanua mipaka yake, akaweza kufika mahali anataka kufika. Katika jina la kuu la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini.
Amen.
Amen.
Yeah, so pastor, wacha nilete kiberiti.
Amen. Leta kibiriti
Yeah, tuweze kuchoma.
tuchome hizi vitu.